Kauli hiyo imetolewa na naibu katibu mkuu wa TADWU Bwana Rashidi Salehe wakati akizungumza na ITV, ambapo amesema mgomo huo unarejea tena baada ya wamiliki wa mabasi kwa kushirikiana na Wizara ya Kazi pamoja na SUMATRA kuendelea kutumia mikataba ya zamani katika kutoa leseni, wakati makubaliano ya tume iliyoundwa na waziri mkuu yalitaka mikataba mipya ianze kutumika kuanzia Julai mosi mwaka huu.
Kwa hili ambalo limefanywa na wamiliki, Wizara ya Kazi pamoja na SUMATRA, ninatamka kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 siku ya Jumapili tunatoa tamko la mgomo nchi nzima. Sasa kama ni tatizo la kushtakiwa sisi kama chama cha wafanyakazi madereva Tanzania, naomba serikali kwanza itushtaki wote watatu ambao tutakwenda mahakamani, wanne, wa kwanza wakiwa wamiliki, wa pili wakiwa Wizara ya Kazi, wa tatu SUMATRA, wanne tutakuwa sisi. Na mimi natamka kama msemaji wa chama, nitakuwa wa kwanza kutangulia katika geti la Segerea na nitakuwa wa kwanza kwenda katika mahakama ya Kisutu. Tunasema Jumapili tunatoa tamko la mgomo nchi nzima.
Wakizungumza na ITV, baadhi ya madereva wamelalamikia Wizara ya Kazi na SUMATRA kwa kukaidi agizo la tume iliyoundwa na waziri mkuu na kuendelea kupokea mikataba ya zamani toka kwa wamiliki wa mabasi na kutoa leseni wakati makubaliano yalishafanyika, na kusisitiza katika makubaliano hayo mishahara ya madereva wa malori yanayotoka nje ya nchi walikuwa wanatakiwa kulipwa mishahara ya shilingi milioni 1, huku madereva wa daladala shilingi 500,000 pamoja na posho nyingine.
Kwa mujibu wa makubaliano ambayo yalikuwa yamefikia, ilikuwa ni kwamba mikataba ile ya zamani ifungwe kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 ianze mikataba mipya. Lakini tunashangaa Wizara ya Kazi na SUMATRA wanaendelea kutoa ile mikataba ya zamani ambacho ni kinyume na makubaliano tuliyokuwa tumefikia.
Kweli kabisa, mikataba inayoendelea kutolewa ni ile ile ya zamani ambayo sisi tumeikataa na hatuhitaji kabisa.
Sasa hii linawaumiza nini hasa?
Linatuumiza kwa kimaslahi zaidi, kwa sababu ile mikataba haina ubora wa kimaslahi kwa upande wetu. Kwa sekta hii ya udereva haitusaidii, kwa sababu mishahara na posho tunazolipwa ni ndogo, tofauti na makubaliano tuliyoweza kukubaliana katika vikao na serikali.
Akizungumza kwa simu, mmoja wa viongozi wa chama cha wamiliki wa mabasi kwa masharti ya kutotajwa jina lake amelalamikia madereva hao kwa kupanga mgomo badala ya kupeleka madai yao kwa tume ya kudumu iliyoundwa na waziri mkuu ili kupata ufumbuzi, ambapo amesema kuna baadhi ya madereva wanatengeneza migomo hiyo ili kuleta usumbufu kwa wananchi na serikali kwa ujumla. Kutoka hapa katika stendi kuu ya mabasi Ubungo jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.